Kafara ya Damu sehemu ya 21. Mimi naitwa FelixMwenda. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata yote mwanzo hadi mwisho kwa kulipia shilingi 300 kila kipande kimoja. Sehemu ya 20 tulisha pale ambapo nilikuwa nimekutana na Abduli na alikuwa ananiuliza kwamba jana niliwafanyia kitu gani, kilichoendelea. Karibu sana katika sehemu hii ya 21. Nini tena? Badala ya kujibu swali lake nikamtupia swali hilo ambalo lilikuwa limeambatana na kushangaa kidogo. Ukatuache pale pale nje. Hata Salma naye hatukumuona tena. Mwenzenu yule mmoja tu ndo akarejea. Hata sijui nyinyi mlipotelea wapi. Kwani hamkuingia ndani? Mzee alituzingua yule, tukaamua kusepa tu. Nilibaki nilikuwa natafakari kauli ile huku tukio la kujiwa na Abduli kule ndani ya hospitali likaanza kunijia. Ina maana yale yote yaliyokuwa yananitokea ilikuwa ni ukweli. Pamoja na kuwa na mkanganyiko wa kauli ya Abduli pamoja na kujiwa na Abduli ndani ya hospitali ile, lakini bado swali la ukweli wa yale yaliyokuwa yamenitokea bado lilikuwa linazidi kutafuna ubongo wangu. Nilikuwa najiuliza tu swali hilo. Sasa Bita yuko wapi? Aprili, wewe unanichekesha kweli unajua. Nyie ndio mlioenda mle ndani. Alafu naniulizaje mimi sasa niliyebaki nje? Abduli alizungumza vile huku akiwa anacheka cheka. Abduli, acha masihara bwana. Masihara ya nini sasa? Ndio ukweli huo. Na vipi ile gari ilipatikana wapi? Gari? Gari gani? Si gari ya shule. Bwana, bwana, bwana. Yaani mpaka sasa naumiza kichwa ni wapi nitakapoipata gari. Unajua kichwa kinauma Aprili. Yaani kinauma kweli kweli. Nikamtazama kwa mshangao sana Abduli. Nilikuwa namshangaa. Nilikuwa namshangaa sana Abduli. Kwani si ndo wewe uliyerudisha gari? Nikamuuliza swali. Kurudisha? Hapana. Kwani gari imerudi? Mbona nimepita pale kwa mkuu wa shule nimeiona imepaki. Wewe Aprili unasema kweli? Kwa nini nikuongopee jamani? Ni kweli. Yaani siamini. Ngoja nije nikaangalie. Abduli alizungumza kwa furaha huku akiwa anauelekea mlango wa chumbani kwake. Akazama ndani na baada ya muda akarejea akiwa anafunga suruali yake vizuri aliyokuwa amevalia katika mwili wake, huku shati akiwa amelivaa pasipo kufunga vishikizo. Hebu twende Aprili, twende. Akazungumza vile huku akiwa anazipiga hatua kuifuata njia ya kuelekea kwa mkuu wa shule. Nikamfuata. Mara baada ya muda kidogo tulifanikiwa kufika mahali nyumba ya mkuu wa shule ilipokuwa. Umeiona ile? Nilizungumza nikiwa naonyesha mahali lilipopaki gari ile. Japokuwa kwangu ilikuwa na mshtuko, yani kurejeshwa gari hiyo pasipo Abduli kufahamu lolote. Lakini kwa Abduli ilikuwa ni tofauti. Aliruka juu kwa furaha, alikuwa anafurahia sana Abduli. Alikuwa anafurahia sana kuona gari imerudishwa. Nilikuwa namtazama tu kwa mshangao. Abduli, sasa wewe unafurahia nini? Nikamuuliza kwa ghadhabu nikiwa namtazama. Dada mkuu, nafikiri ile swala lilikuwa ni dogo. Yaani gari ya serikali inapotea hivi hivi. Unafikiri ningekuwa mwenyeji wa nani mimi hapa? Nilimtazama pasipo kuzungumza jambo lolote. Nilikuwa namshangaa tu Abduli. Nilikuwa namshangaa sana Abduli. Aprili, kuna nini hapo? Mbona uko hapa sasa hivi? Sauti kutoka upande ilipo nyumba ya mkuu wa shule ikahoji. Niligeuka. Macho yangu yaliweza kugongana na macho ya mkuu wa shule aliyokuwa amepambwa na miwani ya macho. Madam, nimefiwa. Bila kutegemea nikajikuta nimeshatunga uongo haraka haraka. Umefiwa? Kwa hivyo Abduli ndo anataka mkazike pamoja ama? Hapana. Nilizungumza vile huku nikiwa natikisa kichwa kukataa. Sasa mbona hapo uko na Abduli? Hilo swali lilikuwa ni gumu sana katika upande wangu. Nilikuwa nimebaki kimya nikiwa natazamisha uso wangu chini. Nilikuwa natazama tu chini. Samahani madam. Tumekutana tu hapa na Aprili. Nimekuja kwa lengo la kuulizia gari. Kuulizia gari? Unataka kuinunua ama? Hapana madam. Nilikuwa nataka tu kuulizia kama imepatikana au la. Imepatikana kutokea wapi? Madam akaachia swali huku uso wake akiwa anaonyesha usiriazi wa kile ambacho alikuwa anauliza.
Alikuwa serious sana madam. Madam, si jana usiku ilisemekana kwamba amekuja kwako kuchukua mtu aliyefanana kabisa na mimi. Abduri, are you okay? Mbona sikufahamishwa kabisa jambo hilo? Niliyatoa macho kwa mshangao nikiwa namtazama mkuu yule, mdomo ukiwa wazi. Nilikuwa nashangaa tu kile ambacho alikuwa anazungumza. Nilikuwa nashangaa sana. Sikukufahamisha. Mbona tulikuja hapa mkuu? Abduli akazungumza akiwa anamtazama madam sambamba na mimi kwa zamu. Kweli tulikuja jana usiku madam. Tulikuwa na kundi la wanafunzi wengine pia. Nilidakia vile. Madam akaachia cheko kabla ya kuanza kuzungumza. Alikuwa anacheka tu madam. Nyie nadhani mna ajenda yenu ya siri hapa. Mlikuja kwangu saa ngapi wakati ndo kwanza mimi tunaonana leo? Nilishtuka sana tena kwa kumtazama mkuu kwa macho yangu ya ulizo. Nilikuwa namshangaa sana madam. Nilikuwa namshangaa sana madam. Madam unatani au? Madam, kumbuka vizuri bwana. Hata angekuwepo huyu nani sijui huyu GS Saloma angeweza kutolea ushahidi kwamba jana tulikuwepo hapa. Abdul alizungumza vile mara baada ya kukumbuka jina la Saloma. Hebu nyie naona bado mnazunguka zunguka tu. Itakuwa wewe Aprili msiba umekuchanganya. Na wewe Abdul sijui umeshapiga chang'aa asubuhi asubuhi. Mkuu alizungumza vile kana ongeza utani kwa akiwa anacheka. Japo Abdul alikuwa akicheka mara baada ya kauli ile ya mkuu, lakini mimi bado nilikuwa kwenye msongo mkubwa sana wa mawazo. Nilikuwa nawaza tu yote yalikuwa yanaendelea kutokea. Nilikuwa nawaza tu, bado kauli za mkuu wa shule zilikuwa zinazidi kunichanganya katika ubongo wangu. Aprili mama, umenyongea sana, au ndio msiba? Kauli hiyo ya mkuu wa shule ilinistua sana kutoka kwenye dimbwi zito la mawazo. Nikamtazama, akanishika begani. Wewe Abdul, nenda. Mimi nabaki kwanza na mwanangu hapa, lakini uache bana tabia ya kutembea tembea na wanangu. Mkuu alizungumza akiwa anatembea huku mkono wake ukiwa begani mwangu, nami nikalazimika nimfuatishe kule ambapo alikuwa anaelekea. Abdul akaondoka. Abdul aliweza kuondoka, mimi nikabaki pale na mkuu wa shule. Umefiwa na nani mama? Akaniuliza swali hilo tukiwa njiani tukifuata njia kuelekea shuleni. Ni shangazi yangu madam. Ni shangazi kabisa au? Unamaanisha nini madam? Yaani toka nitoke na baba yako, baba mmoja na mama mmoja? Ndiyo madam. Yaani baada ya baba yangu ndo anafuata yeye. Jao maskini. Kwa hivyo ushapewa ruhusa tayari au? Hapana. Haujaonana na Kichumu? Sijaonana naye, lakini nimeonana na academic akaniambia kwamba nimueleze mwalimu anayehusika na masuala ya ruhusa. Nimemwambia lakini amekataa. Oh, pole sana mama. Unajua utamaduni wa kwetu wa Tanzania tulio wengi tumejiwekea uzito kwenye kufiwa na baba au mama tu. Kwa hivyo shangazi wanaona kwamba haina uzito, na kumbe inategemea sasa na mfiwa alikuwa vipi na marehemu. Sasa wewe kajiandae, mimi nimekupa ruhusa, lakini inabidi umchague kiongozi mmoja uende naye ili akufariji njiani. Nilipata afueni sana katika moyo wangu mara baada ya kauli ile ya mkuu, na mwishowe tabasamu lililokuwa limepotea muda mrefu likaanza kurejea. Asante sana madam. Naye anaenda kajiandae sasa, lakini kabla hujaondoka hakikisha tumejua ni nani unaondoka naye. Sawa madam. Niliagana na mkuu wa shule na kisha kuzianza hatua za haraka haraka kuelekea bwenini kwangu. Nilielekea kule bwenini. Nilifanikiwa kufika bwenini na bila kuchelewa nikaupachika upande wa kanga katika mwili wangu mara baada ya kuzivua sare za shule. Nikachukua ndoo yangu ya kuogea na kisha kuelekea bombani. Nikakinga maji na kisha nikaibeba ile ndoo kuelekea nayo bafuni mara baada ya kujaa. Nikaingia bafuni. Mara baada ya muda nikarejea bwenini, mwili wangu ukiwa tayari ushaloa maji. Nikaiweka ndoo mahali husika, nikajitupia kwenye kitanda cha chini na kisha kujikalisha. Bwenini kulikuwa kimya, hali ambayo haikuwa kawaida. Kulikuwa kimya sana bwenini. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda.